Bila shaka hapa huwa ndio kila mtu hataki usumbufu hapo. Unaona jinsi gani vikundi hivyo mbalimbali vinavyotoa burudani ama kwa hakika, lakini hasa hamasa kubwa na shughuli kubwa ilikuwa ya kushangiliwa ni wale FFU,
Fanya fujo uone.
jinsi walivyokuwa wanatembea pale, kina mama nao pia
Manake uwanja wanasema, watoto wa mjini wanasema uwanja ulilipuka walipokuwa wakipita pale mbele ya amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, alafu kulikuwa kuna mmoja kanona nona hivi.
na ilikuwa ni sehemu ya burudani tosha tu pia,
Unapozungumzia sherehe za uhuru, basi hizo ndio wanasema vimbwanga na vionjo vyake.
vimbwanga, vionjo vyake. Naam, ni vikosi hao sasa, ni kina mama hao, wanawake hao,
Wanawake hatuko nyuma, angalia tulivyokuwa na ukakamavu.
amko nyuma asi
Heshima kulia, hakuna kutikisika, ni mwendo mdundo, hakuna hapo.
hakuna kugeuka geuka.
Naam, naona ndio mwisho wa mwendo wanasema wa kasi, wa haraka na mwendo wa haraka.
Wa haraka. Walianza na mwendo wa pole.
Mwendo wa pole, mwendo wa haraka. Haya. Na ndivyo walivyoanza, ndivyo wanavyomaliza. Wamerudi tena kwenda kujipanga pale uwanjani.
Na huwa kinachofurahisha ni namna wanavyojipanga. Kwa hakika ndiyo furaha, kwa sababu hawakosei.
Ni mahesabu makubwa kabisa haya.
Hawakosei. Baadaye sasa najua tutapata pia burudani sasa kuona nao vikundi vya ngoma. Sijui vikundi vya ngoma vyenyewe vitaendelea tu kupiga ngoma au nao vitapita vile vya kwaya au vipi? Hatujui, bila shaka tusubiri tuone. Wageni mbalimbali ama kwa hakika nao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia hiki kinachofanyika katika maadhimisho ya uhuru mwaka huu, sherehe za uhuru mwaka huu zinazotimiza umri wa miaka 55. Majukwaa yote cheki yalivyopendeza, lakini unaona pembeni kuna bendera, lakini watu ni watu wamekaa wamevaa mavazi ya namna hiyo, utaona kwamba kile ni bendera.
Ni bendera ya Tanzania. Upande kwetu sisi tunaangalia ni upande wa kushoto.
Upande wa kushoto sisi tunaotazama sasa hapa. Na kwa hiyo ama kwa hakika ni sherehe ambazo zimefana zaidi. Vikundi hivyo vimesharejea. Sasa hapa bila shaka kile kinachoendelea hapa, nipo na Luteni Hope Daga. Ni Kitu gani kinachoendelea hapa sasa baada ya kwamba tumeshuhudia mwendo ule wa pole, baadaye mwendo wa haraka? Sasa naona vikundi vimejipanga, tunasikia tu sauti, hatuelewi ni kitu gani hicho.
Baada ya kupita kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, sasa hivi vikundi ambavyo viko uwanjani vitasonga mbele hatua 15 na kuhima, halafu vitatoa salamu, vitapata amri nyingine ambayo itatolewa na naam, hizo ni hatua 15 hizo. Ni 10, unaweza kuona kama ni chache, lakini ni ngumu sana kwa sababu unatembea kwa ukakamavu sana. Kwa hiyo ukihoti pale, ingetokea umuone mtu wa karibu ana hema kwelikweli hapo, kwa sababu katumia nguvu nyingi sana pale na ukakamavu wa hali ya juu.
Umesema kuhima, kuhima, kuhima ni nini?
Kuhima ndio Kiswahili, ningesema kwa Kiingereza ningesema kuhoti, wangehoti pale.
Sasa kuhima kwa ufafanuzi.
Unapokuwa unatembea alafu unasimama kwa ukakamavu kwa kutumia kishindo, unasema unakita mguu chini kwa nguvu sana, unasema hima.
Hicho ndicho nachokitaka, ndio kuhima.
Naam.
Ni wimbo wa taifa huo. Luteni Hopdaga, tueleze kuna ni nini kinachoendelea sasa, kifuatacho ni kitu gani?
Baada ya wimbo wa taifa, kinachofuata sasa hivi ni wanasema hure. Sasa Kiswahili chake wanasema kushangilia au kutoa sauti ya ukakamavu na ushujaa kwa amiri jeshi mkuu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa gwaride. Naomba kutoa gwaride la Mheshimiwa Rais.
Naam, haya ni matangazo ya moja kwa moja unayoyatazama kama tumejiunga nasi kupitia TBC au television nyingine yoyote ambayo imejiunga pamoja nasi kukuletea matangazo haya. Ni matangazo ya miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara. Mimi ni Gabriel Zakaria, nashirikiana na Eshe Muhidin, lakini pia tunashirikiana na Luteni Hope Stanley Daga. Luteni Daga, ni kitu gani sasa kifuatacho baada ya hayo ambayo tumeona?
Baada ya heshima ya utii kwa Amiri Jeshi Mkuu, mara kusema hima hima Tanzania, hima hima Tanzania, ile inaonyesha uzalendo wa hali ya juu alionaye mwanajeshi wa ulinzi wa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama. Inaonyesha uzalendo wa hali ya juu. Sasa hivi ni kwamba vikundi sasa vinatoka uwanjani kupisha mazoezi mengine ambayo yanaendelea, lakini nadhani kwa mujibu wa ratiba inaonyesha kwamba watapita Special Forces, watapita Marine Special Force, komando wa wanamaji, lakini vile vile watapita komando wa jeshi la nchi kavu. Lakini hapo sasa hivi ni kwamba vikundi sasa ndio vinatoka uwanjani, paredi inatoka uwanjani sasa.